Before resign, make sure you have a very clear exit plan. Hii inaendea sana sana sisi watu ambao tuko huku Gulf. Kabla ufikirie kuacha hiyo kazi ambayo unaifanya, make sure mwanzo umechora venye utatoka hapa na ukifika nyumbani utafanya kitu gani ambacho bado maisha yako yatakuwa stable ama the flow of income haitakuwa disrupted. Sababu tukiwa huku tuko na ile sure bet, unajua unafanya kazi 30 days, ikifika mwisho wa mwezi unapokea pesa yako. Sasa ukishaacha ile kazi yako ama ukisha resign ukienda nyumbani, je, kutakuwa kuko na revenue inaingia ama still utakuwa unatengeza pesa? Hiyo ndio changamoto kubwa ama the big question, sababu unapata watu ama unapata mtu mwingine ana resign, anaacha kazi na hajapanga mpango kamili venye anaweza survive akiwa nyumbani. Unaona, hiyo inakuwa a very big challenge. Unaona, hata sisi kabla tuseme, wakati haujasafiri kule nyumbani, kuna wakati ulikuwa uko na connection zako ama kuna zile njia ambazo ulikuwa unazifanya katika kusurvive. Unafanya vibarua vyako, ukipiga mahesabu kwa mwezi zile pesa ambazo zinaingia unakuta huwezi kosa kama 20,000, japo hauzipati kwa pamoja, lakini ni kitu ya kila siku, labda kwa siku unaingiza 800, 1000, naona. So ukikuja hivi ile connection huwa inapotea, unaona, ule ujanja wa kutafuta pesa unakuwa unapotea, ama zile connection, wale watu ambao mlikuwa ukiconnect nao, labda kuko na kazi mahali fulani anakuita, connection zinapotea. So ukirudi mtaa unakuta kama ulikuwa haujajipanga, ile pesa ambayo labda utashuka nayo, ile pesa ndio utaanza kuitumia polepole polepole, inatoka tu, haingii. Na ikiwa pesa inaweza circulate, tuseme umeinvest mahali, lakini baada ya muda inarudi, huwa inakuwa vizuri sana. Lakini pesa unatumia hairudi, baada ya miezi 2 unakuwa umerudi zero. Unaona, unaweza kaa huku hata miaka 5, lakini kama hautaweza kujipanga ndani ya miezi 3 tu unaweza lia mwani ama ukawa huna pesa kushinda yule mtu ambaye yuko pale nyumbani ama mtu ambaye maisha yake ni ya nyumbani. So before you resign, make sure you have a clear exit plan. Je, nikitoka hapa ninaenda fanya nini nyumbani? Kitu ambayo itakuwezesha wewe still pesa iwe ina circulate. Hiyo itakuwa good advantage ama itakusaidia kabisa kuendelea na maisha yako na pia ku catch up na zile network zako ambazo ulikuwa uko nazo kitambo zinaweza zikarudi. Unaona? Sababu unakuta mtu mwingine ana resign out of emotions, labda alikosana na supervisor wakaletana juu kiasi, sababu ya hasira anaenda ofisi anasema mimi sitaki kazi. Unaona, out of emotion. Sasa una resign sababu umekosana na mtu na we mwenyewe hauna a clear exit plan, haujui sasa ukishatoka huko nyumbani unaenda survive vipi. Unaona, ama unapata mtu Ana resign sababu amenyimwa vacation. Kuna ile labda ukishafanya miaka 2 unaweza pewa siku kama 60 days uende home ukapumzike alafu urudi. Sasa pia saa ingine manpower inakuwa kidogo. Unapata wafanyikazi pale katika ile kampuni yenu wanakuwa ni kidogo. Sasa kampuni wanaweza kuambia subiri kidogo tujalize watu alafu tutawa release mwende vacation. Naona sasa wengine huwa hawezi kuwa na uvumilivu ama kuwa understanding. Anasema mimi lazima niende nyumbani, lazima niende nyumbani, kama ni hivyo hamtaki niende, mimi na cancel ama na resign. Naona vitu kama hivyo, resigning out of emotion, hiyo inaweza kukucost vibaya. Unaweza fika mtaa haujajipanga, ukatumia ile pesa yako mpaka ikaisha. Sasa ukawa hauna tofauti na yule mtu ambaye amekuwa nyumbani. Hata uweza pata yule ambaye alikuwa yuko nyumbani amejiendeleza. No. So it is very important, ukiwa una resign lazima uwe na exit strategy. Kuna jamaa mwingine alikuwa rafiki yangu, alikuwa anataka kwenda vacation yeye. Sasa kampuni wakamwambia, sababu tumepata contract mpya, sasa tunataka hawa security ambao wako hapa sasa hii tunataka tuwazuilie mwanzo, tuongeze kidogo, alafu ndio tuwe tunaweza tukapeana vacation. Kwa hivyo in the meantime itabidi uvumilie kidogo. Jamaa si alikataa, jamaa akakataa, sema mimi lazima niende nyumbani, naona kama sivyo, kama hamtaki mimi na resign. Kampuni wakamwambia sasa, sisi tushakuelezea what is our case, tumekwambia kesi yetu ni vipi, ama sababu ya kuwa tumezuilia vacation, lakini kama wewe unataka lazima kuenda na umesema unataka kuresign, sawa, you can resign. Si jamaa ali sign na hasira resignation letter hapo, kaipeana hapo kwa HR. Ai. Sasa ajua watu wengine huwa wana act, wanaleta drama kidogo ili waone kama kampuni wanaweza wakubalia, lakini sasa yeye siku yake ilikuwa haikuwa vizuri, kampuni waka approve ile resignation. Naona ay, baada ya siku ya kwanza, ya pili, unaona, maana ukiresign kuna duration ambapo kampuni inajipanga ndio wa kurelease. Sasa alivyoandika ile resignation letter yake, kampuni wakakaa nayo then waka approve. Si akapigiwa simu akaambiwa sasa, resignation yako imekuwa approved, we unaenda nyumbani. Baada ya kuambiwa hivyo jamaa anaanza kulia, anaanza kulia, nauliza sasa unalizwa na nini? Hii kampuni is not fair. Sasa mimi nataka kwenda nyumbani wananizuilia. Ona. Sasa out of emotion na unaenda nyumbani kweli haujajipanga juu sasa wewe ulikuwa unaenda vacation, ile savings zako ambazo umeziweka uende ukafanye kama ni project yako then urudi. Unaona? Sasa ile pesa ambayo umesave ndio unashuka nayo nyumbani, hiyo ndio utaitumia katika ule muda ambao utakuwa pale, unaona. Na hapo sasa ni utafute either kampuni nyingine ulipe commission tena ndio urudi, ama kama hautachangamka haraka haraka, ile pesa utaitumia mpaka utarudi zero. Naona so Ndio narudi pale pale, kabla haujaingiwa na yale mawazo ya kuwa mimi sahii na resign, make sure you have a clear exit plan. Wajua nikitoka hapa, nikifika nyumbani mimi hata si lazi damu, ni wiki moja napumzika tayari mimi naanza, ama kama ni project yako inaendelea kule, kuko na mtu ambaye labda ukiwa huku ulikuwa unamtumia pesa akaianzisha na ikawa imeshika vizuri, yani inaendelea vizuri, ukifika kule unaendelea tu, unaona. So vitu kama hivyo watu lazima wawe careful sana. Sababu unaweza fanya maamuzi kama hayo out of emotion ama hasira, then ukaona umepoteza. So that's what I wanted to talk about. Na please guys, subscribe to my channel. Sahii tuko 976, so just subscribe. To subscribe is free. Help me reach 1,000 subscribers. I'll be grateful. Adios.